Na huko mkoani Dodoma kwenye kijiji cha Wiliko wilayani Chamwino, kilomita 85 kutoka mjini Dodoma, mzee Mganga Matonya mwenye umri wa miaka 85 hivi sasa ni miongoni mwa walioachiwa huru kutoka gereza la Kingolwira Morogoro kwenye msamaha huo huo wa Jumamosi iliyopita wa Rais Magufuli. Mzee Matonya ambaye amerejea uraiani baada ya kukaa gerezani kwa miaka 45 kufuatia hukumu ya kunyongwa amekutana na mwandishi wetu Allen Silvery akiwa anaendelea kuyazoea maisha mapya ya kijijini kwake.
Kwenye Mganga Matonya ameishi gerezani kwa miaka 45 na amepata msamaha uliotolewa kwa wafungwa 61 waliokuwa wamehukumiwa kunyongwa. Sasa ana miaka 84. Amerejea kwenye kijiji chake ambapo tunafika na kutaka kufahamu mkasa uliotia doa hisia ya maisha yake na kumfanya awe mfungwa.
Tupa fimbo, tupa fimbo. Ikuwa yuko Masai mmoja akawa amekushampiga ya kichwani, kawa ameanguka. Huyo sikaza swaga ng'ombe tumekwenda nazo. Kufika mbele huko tukawa tumegawana na hawa wenzetu hawa, kila mtu na kivyake. Sisi kufika sehemu moja Iringa yenyu iye nani hawa Isimani, tukakamatwa na mwenzangu huyu, tuko wawili, tukakamatwa na ng'ombe sita. Basi ilibidi tuwekwe ndani. Weka ndani usiku, kweli tulitoroka usiku, tukawa tumerudi mpaka hapa nyumbani. Kufika hapa nyumbani tukakuta mambo yamekushafumuka. Mama mke wangu akasema, mganga, kesi hii ya jela tize, kimbia. Nikasema nitakimbia, nitakwenda wapi? Na hela za kwenda nje za nje. Kopa cha mtu ni deni lake ni kulipa tu. Na hapo na kuomba nichungie watoto zangu na wao watakuokoa mbele. Ndio ikawa nikuja nimekuchukuliwa, nimepelekwa gerezani. Na mpaka leo ndio narudi hapa nyumbani kutoka gerezani.
Lakini wengi wanataka kufahamu maisha yake ya gerezani yalikuwaje.
Malazi kidogo yalikuwa yamo. Na kweli mimi vidonge nilishindwa. Ilibidi nimwombe bwana jela, nikaa natafuta dawa zangu tuko porini za kienyeji, nikaa natumia hizo, zimenilinda sana gerezani. Na mpaka leo na maaskari na makondi ya kuwasaidia sana. Alipoondoka alisema, lo, mganga umetuumbua hapa, shida nyingi ulikuwa unatuamulia, sasa sijui utafanyaje.
Mzee Matonya hapa anaeleza furaha aliyoipata baada ya kupata msamaha wa rais.
Nilifurahi sana. Nilifurahi sana. Siku hata ugali sikula kwa furaha hiyo, na njaa haipo. Lakini aliita mimi sipo, nilisikia tu wenzangu asema, mganga, mganga umeachiliwa, mganga umeachiliwa.
Lakini pia tumefanikiwa kuzungumza na kijana wake Aaron Mganga. Yeye anatueleza kuwa alizaliwa mara baada tu ya babake kuhukumiwa kifungo cha maisha huko gerezani. Lakini hapa anatueleza hisia zake na namna alivyompokea babake.
Kwa hiyo akanatambua kwamba Mganga Matonya, akanatambua kwa sababu na mimi ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo akanipigia simu, ambia bwana umeangalia taarifa habari? Ngambia mimi bwana niko hospitali sijaangalia. Kabla naongea na yeye tayari simu zinaingia zaidi ya 5. Akanambia bwana nimesikia jina Magufuli anasema katika wale waliosamehewa, ila akamtaja mzee Mganga Matonya. Si ndo baba huyo? Ngambia ndo huyo kweli kama ni hivyo. Tukaacha naye. Mara kidogo nakata simu napokea simu nyingine, anauliza hilo hiyo na mwingine na mwingine, kama watu watano. Sasa ikabidi sasa nakaribia kuingia kwa daktari, nikatoka nje. Hizi habari mbona kama kidogo zina nguvu tofauti. Yaani pale pale kuna nilijaa ujasiri fulani, hata ile homa ikanipotea kwa muda fulani.
Baada ya maisha ya ufungwa, mzee Matonya anaweka bayana mipango yake akiwa uraiani.
Ni kilimo tu, hakuna ingine ya maendeleo yangine. Kilimo tu, au nachomomba Magufuli tani inue kidogo au nipate kibanda cha kuishi na wajukuu zangu. Hiyo ombi langu kubwa ndi hilo tu.
Ujumbe wa mzee Matonya kwa vijana ni kuwataka kuwa waadilifu na kuachana na wizi na ujambazi, kwani jela si sehemu nzuri. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.